Macho. Macho mwana. Takuwa amechoka sana. Ah, pole sana mwanangu kwa uchovu wa usingizi. Najua umeogopa kulala ndani, umekuja kulala nje. Kwa kuwa mama yako wa kambo na dada yako nimewafukuza. Na nyumba kwa sababu ni kubwa, umeogopa, ndio maana umekuja kulala nje.
Shikamoo baba.
Marahaba, jambo mwanangu.
Sijambo. Shikamoo.
Marhaba, jambo.
Sijambo.
Mwanangu, suluhisho lako limepatikana. Huyu unayemwona hapa ni mama yako mpya nimekuletea.
Mama?
Kuanzia sasa tutakuwa naye. Naomba umpende, umjali na umheshimu kama unavyoniheshimu mimi.
Yaani baba, juzi tu umetoka kumfukuza mama, leo unaleta mama mwingine. Na hii pia ilitokea hivyo hivyo hata kwenye msiba wa mama yangu. Baada ya kufariki tu, hata 40 haikuisha ukaleta mwanamke mwingine.
Unajua mwanangu, mimi hapo nilipo ni mtu mzima. Siwezi kukaa tena bila mwanamke. Na sioni sababu ya kukaa mimi muhuni. Sababu hiyo sioni. Kwa hiyo mimi nachokuomba, huyu wewe natakiwa kukubaliana nayo kwamba kuanzia sasa hivi ni mama yako, tutakuwa naye hapa. Sawa mwanangu?
Mama karibu.
Asante mume wangu, niambie nikuondoe tu hofu. Mimi nitamlea kama mwanangu na nitampa malezi yote. Mwanangu, wala usijali, kuwa na amani. Mimi nitakuwa mama bora. Maana hata wahenga wanasema mtoto wa mwenzio ni wa kwako.
Sawa.
Kwa hiyo wala usijali.
Sawa mama.
Poa, tukutane maskani mwanangu.
Oa. Hii begi ya mdada huyu begi, sio kwako begi. Hii begi ya mwanamke huyu.
Dada, ni begi lako kweli?
Ndiyo hii begi yake hii.
Chukua. Haina shida. Haina shida blaza.
Mwali baba jobo lijo nibata jobo sano. Maithanga vothe mbona tugwirane toke kindu kimwe ndumbu ndumbule wandumbulila hendumbu hamwe na ngacha Bikwega. Mimi nawe tushamalizana na ugomvi. Mimi na ugomvi nawe kama ni binti yako shakurudishia. Sasa unataka nini tena kwangu mimi?
Mimi sikuja kwa ugomvi, nimekuja kwa uzuri tu. Kuna kitu nataka nikwambie.
Bikwege, naomba usizunguke mbuyu na usio kaniletea ujanja ujanja. Bikwege, mimi na akili nyingi kuliko unafikiria wewe. Kama umekuja kunitega useme kabisa.
Kakai, mimi nimekuja, nina shida. Nataka unipe yule kijana ambaye unayemsaidia kuhusu mambo ya babake na mamake. Mimi nitakupa misukule 57 na nusu ya uchawi wangu niliorithishwa na babu yangu. Kumbuka tulivyokuwa chuo cha uchawi, nafikiri tulikuwa tunaelewana sana. Sidhani kama utashindwa kunisaidia.
Bikwege, unajua nilikuwa najiuliza kwamba juu hiyo deal ulionipa mimi nitanufaika vipi?
Lakini kama kweli utanipa misukule 50 na wewe mengine unasema na huo uchawi kutoka kwa babu yako, kama nakuelewa vile, Mimi niko tayari kwa hilo.
Kakai, mambo yangu mimi ni ya kunyooka. Sijawahi kupindisha hata siku moja. Nisikilize, nimekufuata wewe kwa sababu najua wewe utanisaidia. Huwezi kuacha kunisaidia Kakai, tumetoka mbali mimi na wewe.
Sawa. Sasa Bikwege, mimi ndo mzee King Kakai, mchawi wa wachawi, gwiji la magwiji. Hilo limefika hapa kwangu, hafurukuti yule mtoto. Na anapozungumza hapa sasa hivi, nikitoka hapa sasa hivi, break ya kwanza Kilingeni anatakuja tu. Na maana kila sana sekunde dakika lazima aje Kilingeni yule mtoto yule pale. Ondoa mashaka, ondoa wasiwasi. Lakini nakusisitiza, endapo utaniongopea au kunigeuka, utaniona mbaya. Nitachoma kibanda chako. Sawa?
Kuna mzigo unatoka Nigeria mpya. Usishinde kunisaidia. Nafikiri nitakupa ule mzigo.
Mama, shikamoo mama.
Marahaba, hujambo?
Jambo.
Umeamkaje?
Salama mama. Sasa mama, hivi vyombo ungeviacha tu mimi ningeviosha.
Haya, mimi mamako nikupe vyombo uoshe. Mimi nina kazi gani? Sina kazi yoyote. Yaani mimi nikupe vyombo wewe uoshe, afu mimi nimekaa tu. Sasa na haja gani ya kuitwa mama? Kwanza unapaswa uende ndani ukajirelax kabisa na upumzike na ujisomee. Sio unakaa tu, sijakwambia ujirelax kwa kukaa. Unatakiwa ujisomee kabisa. Yaani natamani hata uwe zinga la rais. Yaani rais Mama Samia akitoka unaingia wewe. Nenda ndani mwanangu, kajisomee kabisa. Kuhusu vyombo wala usijali, mimi nitaosha. Mimi ni mama yako, sina kazi yoyote. Nikupe vyombo uoshe kwa nini?
Macho mwanangu, huyo ndo mama yako sahihi. Anakujali, anakupenda na pia anaonesha anathamini. Naomba umpende kama ulivyokuwa unanipenda mimi, na pia umheshimu kama ulivyokuwa unaniheshimu mimi. Usije ukajaribu kumkosea hata siku moja kwenye maisha yako.
Sawa mama, mimi nitampenda, pia nitajaribu kuonesha upendo wangu wote kwake, kwa sababu kipindi cha nyuma nimeteseka sana, na wanasema hakuna masika yasiyokuwa na mwisho. Sasa imenyesha, imekata. Nitamheshimu mama.
Macho,
Naam mama.
mbona unaongea peke yako? Yaani kukwambia tu naosha vyombo peke yangu ndio unachanganyikiwa kiasi hicho? Acha kuchanganyikiwa, mwisho siku utakuja kuwa chizi. Sawa? Nenda ndani ukajisomee. Sawa? Elimu ndio ufunguo wa maisha. Usije ukaona mtu anaendesha gari, mtu ana majumba, mtu ana mali, ana kila kitu, ni kwa sababu ya elimu. Na sasa hivi huwezi ukaajiriwa kazi pasipo kusoma. Kwa hiyo unapaswa usome, upambane, utupambanie sisi wazazi wako. Sawa? Mwisho wa siku utakuja kuwa na familia yako. Usitegemee cha baba. Si unanielewa? Kwa hiyo unapaswa upambane, usome uje utukomboe sisi wazazi wako. Leo na kesho kutwa mwanangu anaingia hapo yuko na jigari, we nitakapolinga. Nitacheka, nitawatambia. Oh, baba, nenda ndani kasome mwanangu.
Sawa.
Jisomee kabisa.
Sawa mama.
Mwanangu.
Shikamoo mama.
Marahaba mwanangu, umeamkaje?
Salama mama, sijui wewe.
Mbona leo kinyonge sana mwanangu?
Hamna.
Hujachangamka kama vile nilivyokuzoea. Sasa sikiliza mwanangu. Najua unaenda skuli, ila nakuomba usome. Unajua kusoma? Yaani ukasome, ukapambane na masomo. Yaani uhakikishe, yani wewe unasoma unakuwa ya kwanza. Kama ulikuwa wa pili nataka uwe wa kwanza.
Sawa.
Umesikia mwanangu Macho?
Sawa mama.
Ila usijali mwanangu. Mimi nakupa hii pesa, sawa? Hii ni matumizi kwa ajili ya nini? Ya shule. Umenielewa? Hii ni matumizi kwa ajili ya shuleni. Usiwe kinyonge, mimi mama yako nipo. Na naomba upambane, ukasome. Yaani ukasome na upambane kwa hali na mali. Uje unikomboe mimi mama yako. Unajua ukifanikiwa wewe na mimi pia nimefanikiwa. Na baba yako pia atajivunia kuhusu mtoto wako wa kiume.
Sawa mama. Mimi nikuahidi tu kwamba nitasoma kwa hali na mali. Nitapambana ile ya ukweli ili siku moja na nyie mama na baba mjivunie kuhusu mimi. Yaani kama ni wa kwanza shuleni basi nitang'ang'ania pale pale kama kupe. Nitasoma mama.
Mwanangu, mimi nataka nijivunie. Pambana. Ila kitu kingine, usisahau kuswali na usisahau kumwomba Mungu, maana kuna elimu ambayo ni ya dunia na elimu ambayo ni ya hela. Kwa hiyo pambana. Sawa? Usipambanie kitabu tu. Pambana na elimu ya hela. Sawa?
Sawa mama.
Muombe Mungu. Ukifanya mtihani muombe Mungu, ukienda skuli ukifika muombe Mungu akusaidie. Lakini pia pamoja na kumuomba Mungu akusaidie, na wewe upambane. Isije kaa kama ile mtu amekaa tu, Mungu naomba unisaidie, Mungu naomba unisaidie. Yeye kakaa tu, haondoki. Kaona nyoka huyo hapa eti Mungu nisaidie. Mungu atamsaidia kweli? Lakini ukikimbia hata akugonge. Pambana mwanangu. Umesikia?
Sawa mama.
Pambana mwanangu, nakupenda. Yaani nakupenda kuliko kitu chochote.
Sawa, asante mama.
Pambana mwanangu, najua utanikomboa kesho kutwa. Bado atalingia gari.
Habari sasa hizi shemeji?
Salama shemu, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Baba Macho tumemkuta?
Ndiyo yupo.
Unaweza ukatuitia?
Sawa. Baba Macho, mume wangu.
Naam.
Kuna mgeni nje.
Haya, anakuja mke wangu.
Sawa. Anakuja.
Bwana Gozera.
Niambie ndugu yangu.
Habari ya siku bwana.
Salama.
Kwema?
Kwema kabisa.
Bosi.
Oh, Mr. Gumo.
Habari za siku bwana.
Nzuri. Pole na changamoto.
Asante sana bosi, ndio yaliyonikuta.
Ndio.
Nikaona kwamba baada ya mimi kufumbua akili yangu kufahamu kilichokuwa kinafanyika hata kazini nikawa siji. Ndio maana nikaamua kumtumia ndugu yangu Bwana Gozera kuja kuniombea msamaha, kwa sababu nilifikiria bosi atanifikiria vipi hapa. Nitaanzia wapi?
Okay.
Ndugu yangu.
Ndivyo.
Kama ulivyoniomba nami nimefanya. Nimezungumza na bosi, nimemwelezea changamoto zako, amekubali ombi lako. Na pia akaona sio vibaya. Akaniomba tuongozane tufike wote hapa kwako. Kwa ndio maana unaona niko na bosi.
Kutokana na changamoto yako, Bwana Gozera aliniambia kila kitu. Kwa hiyo nikaona si vibaya nije nikuone. Nafikiri Jumatatu uingie kazini.
Nimefurahi sana bosi.
Kunikumbuka, kwa sababu mimi nilikuwa nawaza nisipokuja kazini itakuwaje? Nina familia inanitegemea. Na mimi bila kazini pale sina kipato kingine bosi wangu. Kwa hiyo nimefurahi sana siku hiyo ambayo umeongelea nitakuja kazini mapema tu bosi. Nimefurahi sana bana kwa kunifanyia kwenda kuniombea kwa bosi. Nimefurahi sana ndugu yangu.
Ni kweli changamoto zipo. Kikubwa tu ni kumwomba Mungu, na ndio maana pia bosi wangu hakuwa na hiana na wewe utendaji wako wa kazi anaofahamu.
Shikamoo mjomba.
Baba vipi macho?
Shikamoo.
Huyu ni mtoto wako?
Huyu ni mwanangu wa kumzaa kabisa.
Ni mtoto wako kabisa?
Kabisa. Huyu ndio mtoto wangu wa pekee. Ndio mtoto wangu niliye naye tu peke yake. Na anampenda sana mwanangu. Anaitwa Macho.
Unanikumbuka?
Mama
Ndio maskani mwanangu.
Naumia moyoni, kila siku machozi yananitoka kimoyo moyo.
Kwa hii begi ya mdada hii begi sio kwa begi, hii begi ya mwanamke hii.
Mama uko wapi?
Dada, ni begi lako kweli?
Narudi kukulilia, maisha
Ndio hii begi yake hii.
Chukua.
yamekuwa giza tangu ulipoondoka.
Ndio, nakukumbuka. Karibu kwetu.
Asante.
Kwani mnafahamiana?
Anyway, siku nyingine.
Poa. Karibu sana bosi siku nyingine.
Asante.
Karibu sana, jisikie upo nyumbani bwana.
Sasa ndugu yangu, sisi wacha tukimbie.
Karibu sana bwana. Poa, haina shida.
Macho.
Ndio anko.
Haya. Bwana Mr. Gumwe. Sisi wala hatukai sana.
Poa, haina shida bwana.
Wacha sisi tuwahi hivi.
Poa.
Shemeji.
Oh. Sawa shemu, karibuni jamani.
Safari njema bwana. Haya.
Asante, nashukuru sana.
Oh, ndege, ndege afata mchana sana milima. Kola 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 sida ngwenda. Hera bai. Kijana wangu.
Mkuu.
Leo na wazo tofauti kidogo. Wazo langu ni kwamba huyu bibi anasumbua sana. Unajua mwalimu wako nimepambana usiku na mchana. Kila ukicha usiku na mchana bado hatufanikiwi. Ninachokiona hapa sasa hivi kwa haraka ni kumchukua huyu kijana kumpeleka kule kwenye mizimu. Nimfanyie tambiko, na baada ya tambiko moja kwa moja nimpatie kinga kubwa, wasimchezee tena wachawi huyu. Sio, umenielewa vizuri?
Sawa.
Kijana, nakupeleka kwenye shamba la mizimu nikakutambikie vizuri na kupatia kinga kubwa ili wasikuchezee tena vinyamkera hao. Sawa? Maana mimi bibi naweza kupambana naye kama kawaida. Lakini sasa wewe huna uwezo huo. Si umenifahamu? Si umenielewa vizuri?
Kwa hiyo mzee wangu, unataka kunihakikishia kwamba unapoenda kunipa tiba nitakuwa sawa, si ndio?
Basi ondoa mashaka. Unaweza ukaenda naye tena.
Basi ni sawa, kwa sababu wewe ulishaamua kunisaidia mimi, na mimi sina haja wala sina budi ya kukusikiliza.
Kijana. Haya, njoo tuondoke.
Lakini mkuu, kwa nini tusingeongozana pamoja?
Nadhani wewe unaniamini vizuri sana. Ondoa mashaka. Niache niende naye. Sawa?
Basi mimi naomba uwe makini huko njiani.
Sawa.
Wasije wakakufanya.
Hakuna shaka. Ondoa mashaka. Unanifahamu mimi? Ah, twende, twende kijana, twende.
Mama